Huu ndo muda muhafaka na kile ambacho Simba Sport wanakifanya ndo kinahitajika kufanyika. Klabu ya Simba Sport kwanza wamempata namba 6, hatimaye amejiunga na klabu ya Simba Sport baada ya kuwindwa vikali na vilabu vikubwa Tanzania, Simba, Yanga, Azam nao, lakini Kaizer Chiefs wao waliweka ngumu zaidi kumpata mchezaji huyu, lakini Simba Sport sasa wamempata na ndo maana hizi wanatamba kwa vicheko na furaha. Na ile namba 8 iliyotangazwa katika klabu ya Young Africa imetangazwa baada ya kupata uhakika wa kwamba klabu ya Simba wamempata target wao ambaye walikuwa nao wanamuhitaji. Lakini kwenye masuala mengine ya sajili ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Simba Sport, kinachonifurahisha sasa, licha ya ushindani wa kushindania wachezaji, klabu ya Simba Sport ni kama wameanza kupata wachezaji ambao ni sahihi na tunazungumzia swala hili la wachezaji sahihi kwa sababu ni namba zile zile ambazo zilikuwa zinatajwa sana, zinaimbwa sana ndani ya klabu ya Simba Sport kwamba hazifanyi vizuri. Zimepata replacement sahihi, lakini wachezaji ambao walikuwa na muhimu mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba Sport wengi wameendelea kubakishwa na hii ndio falsafa ya kocha Fadlu Davids ambao aliwaambia klabu ya Simba Sport kama kuna mchezaji anahitaji kuondoka basi aondoke, lakini kama ana umuhimu ndani ya klabu ya Simba watafanya vema sana kumshawishi ili aendelee kubaki ndani ya klabu ya Simba Sport. Sasa twende kuzitazama sajili ambazo zimetikisa zaidi ndani ya klabu ya Simba Sport, lakini sitoshangaa kwa msimu unaokuja kama Simba Sport anakwenda kufanya mapinduzi makubwa, mapinduzi ya kigaidi, mapinduzi ya uwanjani na mapinduzi ya kila sehemu, na ule ubaya ubwela ulioimbwa msimu uliopita ukaenda kufanya kazi kwa msimu huu wa 25 26. Klabu ya Simba Sport wanakamilisha sajili baada ya sajili baada ya kusemwa sana na mashabiki na sintofahamu kubwa kutokea. Sasa klabu ya Simba Sport wameanza kushusha vyuma kweli kweli. Sasa tuko tunamwongelea yule mchezaji tumemzungumzia muda mrefu sana, ni Chris Kokou. Huyu ni kiungo anayecheza eneo la namba 6, lakini si kwamba ndo anakuja kuvaa jezi namba 6. Kuna mchezaji amewahi kutamba na klabu ya Young African, akaenda kutamba na klabu ya Azam Sport, ndo anakwenda kujiunga na klabu ya Simba Sport. Niambie kwenye comment hapo unahisi ni mchezaji gani? Niambie kwenye comment na nitakwenda kumtaja mwisho wa video hii, lakini niambie kwenye comment unahisi ni mchezaji gani ambaye ni raia wa Tanzania ametamba sana na amefanya vizuri. Baada ya klabu ya Young African kumkosa, wao wamemtangaza mchezaji mwingine ambao wamefanya maamuzi ya haraka ili wasiweze kupotea kwenye target ya usajili wa msimu huu. Lakini pia kuna sajili nyingi zinaendelea ndani ya klabu ya Simba Sport. Angalia usajili wa beki Kitasa, beki ambaye anajiunga na klabu, beki kutoka katika taifa la South Africa. Hapa tunamzungumzia Tyler Smith, bwana mdogo huyu ambaye amefanya vema sana na timu ya taifa ya vijana ya under 20. Ni kama kipindi kile ya Simba Sport, Azam Sport walifanya usajili wa Kipre Tchetche. Alikuwa ni MVP wa michuano ya AFCON ya vijana na Simba Sports sasa wamefanya vile vile, na hii inaenda kuwapa impact kubwa, kwa sababu kijana kama ata click kwenye mfumo wa kocha Fadlu Davids, basi Simba Sport watakwenda kupata mchezaji ambaye anaweza kutumika heza kwa muda mrefu au wakapiga pesa ndefu, kwa sababu ni mchezaji mwenye matamanio makubwa na ndoto kubwa za kucheza vilabu vikubwa zaidi hapa barani Afrika, lakini pia na duniani kwa ujumla. Lakini swala lingine ambalo klabu ya Simba wamelikamilisha ni kwenye masuala ya uongozi ambayo ilikuwa na sintofahamu kubwa. Niambie kwenye comment unahisi maamuzi ambayo wameyafanya klabu ya Simba Sport kuhusiana na masuala ya uongozi, watu kuwajibishwa kulingana na nafasi zao. Mtu kama alikuwa anahusika kwenye usajili, basi kuwajibishwa kwenye swala la usajili. Kama mtu alikuwa anawajibika kwenye swala la kufanya timu ikae vema, hawajibike kule kule ambapo amepangiwa, si kuingiliana majukumu. Unahisi hili ni swala ambalo klabu ya Simba Sport wamekaa chini na kufikiria, au unahisi ni kelele tu za mitandaoni zimewafanya klabu ya Simba Sport waweze kufikia maamuzi ya namna hiyo? Hapana, klabu ya Simba Ina wanachama na mashabiki bora sana barani Afrika, ndio maana mambo yao yamekwenda vema sana. Lakini kwa msimu huu klabu ya Simba Sport nahisi watakwenda vema sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia watakuwa makini sana kwenye kupoteza harama katika michuano ya ndani. Young African amekuwa na msukumo mkubwa wa kuchukua ubingwa, lakini msimu uliopita klabu ya Young Africa walimpushe sana klabu ya Simba Sport na kufikia hatua ile ambayo kila mtu alifikiri kwamba klabu ya Young African wanaweza wakaukosa ubingwa na klabu ya Simba akauchukua, lakini si mbaya sana. Tunachokisubiri tuone ni kwa namna gani klabu ya Simba Sport wanakwenda kureact kwa msimu 24 25, na sajili nyingi zinakuja kwa sababu mchezaji Kibu Dennis Prosper yupo nje na huenda akipata timu katika taifa la Marekani na akaondoka ndani ya klabu ya Simba Sport, huenda Simba Sport wakaenda kumtangaza mchezaji mwingine mkubwa ambaye wamekwisha fanya mazungumzo naye, boss wa klabu ya Simba Sport akishirikiana na kocha wa klabu ya Simba Sport wapo vema sana katika masuala haya ya usajili ya dirisha hili, na tumeishuhudia timu ya Fadlu Davids ambayo ilikuwa inakuwa na imefanya mambo makubwa sana. Sasa tusubiri tuone pale itapopata ukomavu, na hisi lazima patachimbika. Timu zilete uwanjani tuone nani anakuja na swala kubwa la kiwango uwanjani. Usahau kusubscribe na kuniambia mashabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Asante sana, asante shabiki namba moja wa Simba, asante.